Bado una watch your favorite show, yes. Yani ile show yenye ina making sure Sato uko well sorted in everything. Na nilikuwa nimesema guest wetu wa pili ako in the building na of course ako hapa sasa. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Haya, jitambulishe. Karibu nikwambie ututambulishe sisi wote. So jitambulishe.
Yeah. Mi ndo Razie King. Yeah, hiyo ndo jina yangu ya music. Yeah, so nimekam leo huku na nafurahia sana.
Karibu sana. Tuambie huyu Razie King ni nani? Huyu King ni nani?
Aha. King, Razie King ni jina yenye ni ya gospel. Inafanya muziki wa gospel. Yeah, nashukuru sana cause nimetoka mbali, kufika hapa si mchezo.
Na unaenda mbali.
Na ninaenda mbali.
Hey, hapo sawa, hapo sawa.
Yeah.
So Razie King, mziki inakupelekaje?
Mziki, tuseme mziki ni safari. Unaanzia tu mahali, unaweka effort. Yeah, ukiamua kwenda mbali utafika. Kuna wenye bado wanashindwa na hiyo safari sababu sio rahisi.
Sio rahisi.
Lakini ni Mungu na wewe.
Mimi nikiingia leo kwa mziki, nitamake kweli?
Yeah, ina depend na determination yako. Yeah, vile umeamua, lengo, unataka nini. Kuna wenye wanaingia tu na wako serious.
Na wako serious.
Yeah.
So ndo ufike hapo penye umefika, how has it been for you? Yani najua kuna challenges zenye umekuwa ukikumbana nazo, uliwezaje kudeal nazo ndo ufike mahali penye sahii umefika?
Yeah, for me, mahali nimefika sahi ni trust me. Kujiamini. Kitu ya kwanza unafaa tu ujiamini. Useme ujikubali, yani useme wewe tu usema tu kuna magari na una jikubali wewe kwanza una kitu. Na from there utaenda tu.
Hiyo ni muhimu, mtu asijichoche sana. Hey! Razie King, inaonekana unajua watu wanajichochanga mahali. Niambie tu kweli.
Like
Kuna watu unajua mahali wanajichochanga ama umekutana na wao?
ah, zi si vile. Si vile, ni like the realities, jikubali kwanza.
Ehe. Yaani tu mtu akuwe real. Vile tu uko.
Useme wewe una kitu. Yeah. Razie King, mimi sina kitu. Then you start from there. Yeah, you'll make it. Trust me.
Yeah, hiyo imeweza sana. So Razie King, tuambie mziki umekuwa ukifanya for miaka ngapi hivi?
Mziki mimi nilianza 2017. Yeah, hapo ndo nilianzanga kujaribu, kujaribu, kujaribu. Yeah, then 2019 nikaamua kufanya kitu. Hiyo sasa hiyo project ika come through. Yeah, so nikaachilia tu.
So your first song, so professionally ile serious kabisa ulianza 2019.
Yeah, ndo nilianza sasa kuingia kwa industry sasa nikaamua. Yeah, today.
So 2019 ndo uli release your first project.
Yeah.
2019. Sahii tumefika 2021, eh? So far uko na videos ngapi?
Saa hii zenye nimeachilia saa hii official ni mbili. Yeah, zingine ni maaudios, but sasa naendelea na kuachilia juu nyuma yangu kuna kuja vitu moto sana.
Hapo sawa. Na and of course Razie King leo amekuja kulaunch something new, na before I launch the new project, before tuongelele the new project, Razie King, hiyo ni umesema 2019, 22, so 2021 itakuwa your third year in the music industry, eh?
Yeah.
Plans zako, umekuwapo kwa mziki, so unajua everything yenye inaendeleanga kwa mziki. Plans zako kimziki hii mwaka ni gani?
Hii mwaka nimeamua kuwapea tu muziki tu kwanza. Muziki yenye imeenda shule.
Eh, sawa.
Muziki yenye imebarikiwa na God. Unajua kila kitu ukifanya, mtoto ukiamka tu asubuhi, kumbuka tu Allah atakusaidia tu kwa vitu unafanya tu. Then this year pia kuna project, kuna wasanii bado wana come through, tuna support. Yeah. Msanii akikuja kama ni upcoming, tunamsupport pia ana come through. Afike tu mahali tumefika, yes, tunaendelea tuna kupanda, tupande si wote.
Talking about mna plan kusupport wasanii, unasema mna plan. So uko under any management ama kuna watu wanakumanage ama unaongelelea, unasema aje ukisema mna plan?
Oh, mi according to mimi, Najiamini saa kimimi sasa. So I can support, kusupport mtu si lazima umsupport na pesa.
Okay. Yeah, true.
Unaweza mshow 1 2 3.
Yeah, true.
Muziki inakuanga hivi. Mi urecord tu hapa. Huyu producer ako sawa. Yeah, anakuback up. Si lazima uambie msanii ati niko na pesa, ati nitakuwa nakupea. Hapana.
At least unamchanua.
Yeah, unaweza, yeah, unaweza do something.
Unamchanua hizi mashimo shimo, ukienda hapa unaweza pata producer bandia, unaweza pata umepangiwa show na ni bandia, vitu kama hizo.
Hivyo tu, yeah. Exactly.
So talking about hizi vitu bandia, umeipangiwa show bandia?
Bado sijafikia hapo.
Ama bado hujafikia? Ah, basi uko lucky. Umeikutana na producer bandia?
Ba producer wenye nimepata nao, unapatanga producer ako sawa, lakini anaweza kutolea tu akwambie ngoma saa hii, saa hii, anakutolea tu ngoma fake yenye hajashughulikia kwa muda.
Ehe. Ehe.
So umekuja saa hii, umeingia tu kwa booth una record, then unakwambia ngoma yako ni hii.
Ndio hii.
Of which ikiingia mtaani, sisi kama mafans wako, tutasikiza ngoma tuseme hii, poa poa poa, kabisa mbaya.
Yeah, Z. Ehe.
Lakini wewe unaona tu kama iko sawa. So uko ulifekiwa.
So wewe at least uko na bahati hujakutana na umepangiwa show bandia. Unapangiwa show unaenda kuperform hata upati mwenye alikupangia. Anyway, so 2021 any collabos umeplan ama anyone una look forward kuwork na yeye?
Yeah, 2021 nataka kwanza nijipush kama mimi msanii kama mimi sasa. Ndo at least nikifika level ingine niweze sasa kutafuta msanii anaweza ni backup kwa collab.
Okay.
Yeah.
So 2021 it's all about kujibrand.
Na brand kwanza nikuwe Razy King vizuri sasa.
At least watu wakutambue.
Si ndio?
Hata usiwatafute wakutafute.
Si ndio hapo sasa.
Sawa sawa. So Razy King, nani ungependa kuwork na yeye maybe in future? Hapa 254.
254. Kuna wasanii watatu nawapenda sana. Tukianzia na Guardian Angel,
Hey, shout out man.
tukienda mahali kuna Shoti Baba na Mr. Seed.
Hapo sawa, unawatambua.
Yeah.
Sawa sawa. So Razy King, tuambie about your newest project yenye umekam kulaunch leo.
Yeah, my new project ni Okoka, inaitwa Okoka. Ni song. So hiyo song ina come through. Wasee tu waokoke, wachana vitu za dunia. Yeah. So kama wewe kuna verse tu iko hapo tu inasema okoka wache mogoka. So nafikiri hiyo kuna wasee tu wamesikiza tu kidogo mama blessed. Wako blessed sana. Yeah.
Sawa sawa. So before tupate Okoka by Razy King, tuambie nini ungependa kuambia mafans wako, nini ungependa kuambia everybody mwenye ana watch show leo?
Yeah. Yeah, mi kitu nasema kama Razy King, nawashukuru sana kwa support yenye mnanipea. So kitu kingine nataka manze ni subscription. Pale YouTube, nipeni tu. Yeah, hiyo ni support muhimu sana. And kwa mafans wote niko na nyinyi, so nitawapea tu muziki tu. Yeah, tuko gospel sana.
So 2021 wa watch out for Razy King.
Yeah, Razy King.
So YouTube channel yako ni Razy King, social media handles kila mahali Razy King.
Razy King. Zote ni Razy King. Yeah.
Sawa sawa, I hope una king huko nje, unachanua vijana au king tu. Unajua king, jina king si mchezo.
Si mchezo. Yeah.
So I hope wewe ni king, yani king true kule nje.
Yeah.
Sawa sawa. So thank you so much kwa kucome through in everything yenye umeplan this year from Teens Connect Kyeni TV tunakuwish all the best.
Yeah. Yeah.